Afisa wa kundi la Hamas Ali Haya amethibitisha kifo cha Yahya SINWAR ambaye aliuawa na wanajeshi wa ISRAEL katika mapigano katika eneo lililoharibiwa la Palestina. Katika taarifa yake, Khalil Al-Hayya amethibitisha kuwa SINWAR alikuuawa katika mapigano na ameendelea kusema kuwa kundi hilo litaendelea na juhudi zake ili kufikia malengo makubwa ya Palestina. Ameongeza kuwa kifo cha SINWAR kitazidi kuimarisha kundi hilo, lakini pia amesema mateka wa ISRAEL hawatarudishwa hadi uvamizi wa Gaza utakapomalizika na majeshi ya ISRAEL kuondolewa katika ukanda huo. Al-Hayya ndiye mkuu zaidi katika kundi la Hamas baada ya SINWAR aliyeuawa jana Alhamisi. Baada ya kuuawa kwa SINWAR, waziri mkuu wa ISRAEL Benjamin Netanyahu amesema kuwa ISRAEL haitaacha kuishambulia Lebanon, lengo likiwa ni kuangamiza wapiganaji wa Hezbollah pamoja na Hamas.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ela hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: